Mara baada ya dakika 90 kutamatika katika mchezo huu wa robo fainali ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup, Young Africans dhidi ya Tabora United, wachezaji wa Young Africans walipata nafasi ya kuzungumza na chombo cha habari cha Ochu TV na walieleza mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho walikizungumza of course ni shukrani yao kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kuipa support timu yao katika uwanja wa Chamazi, lakini pia wachezaji tofauti tofauti wa Young Africans wamezungumza mengi sana. Hapa namzungumzia Kibwana Shomari, lakini pia Shwkhan na of course Pacome Pedro Zouzoua, pasi na shaka na Ibrahim Bacca naye ametoa mawazo yake na kile ambacho of course wamekifanya ndani ya dakika 90 na kuibuka na ushindi wa mabao takriban 3-0. Na huyu ni Pacome Pedro Zouzoua, nyota huyu wa Ivory Coast ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye amefunga goli moja na kutoa assist moja, na alipoingia Pacome Zouzoua naye alifanikiwa kutoa assist moja, na huyu ni bwana mdogo anaelezea experience yake alionayo, lakini pia anatoa shukrani kwa kocha Miguel Gamondi kwa kuweza kumpa nafasi ya kucheza katika mchezo wa leo na kuonyesha uwezo wake na matumaini yake ni yapi kuelekea michezo ijayo. Yeye anaamini ya kwamba kocha Miguel Gamondi ataendelea kumwamini, ataendelea kumpa nafasi na ataendelea kuboresha madhaifu alionayo, na of course kitu pekee ambacho amekieleza hivi sasa ni juu ya ile experience kukosekana kwa upande wake imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vina wakati mwingine vinamuathiri ndani ya uwanja, lakini pia combination yake na wachezaji wenzake bado haijakliki, na hii ni kutokana na uchanga wake aliokuwa nao katika klabu ya Yanga, lakini pia of course udogo aliokuwa nao unamfanya awe tofauti kidogo na wachezaji wengine ambao wana experience kubwa. Hivyo basi kama kocha Gamondi ataendelea kumwamini, ataendelea kumpa nafasi, of course ataendelea kuthibitisha ubora wake, lakini pia ataendelea kuitumikia Young Africans kwa unyenyekevu na uadilifu wa hali ya juu sana, na pasi na shaka anaelezea pia juu ya mafanikio ambayo ameyapata mara tu baada ya kujiunga na Young Africans.